Katika mahojiano ya kumtafuta atakayevalia viatu vya Jaji Mkuu mstaafu David Maraga.
Jopo la mahakama nchini JSC liliwasha moto na kuongeza kuni kwenye kiti cha mahojiano, kiti ambacho Jaji Juma Chitembwe alidamka akiwa tayari kuhisi joto lake. Akavalia tabasamu na mbwembwe zikamfikisha hadi mbele ya jopo, ari na adha ikiwa kumrithi Jaji Daudi Maraga aliyestaafu mapema mwaka huu. Huku ikifahamika kuwa Jaji Chitembwe ni msomi wa sheria na mwenye tajiriba ya miaka 29 katika sheria, maswali aliyoyatarajia si ya kutoa jasho tu, kwani maji yalipozidi unga, machozi yalimtiririka ili kudhibiti joto mbele ya jopo la mahakama nchini. Pengine hili ni chozi la heri litakalomweka mbele katika kinyang'anyiro hiki.
Okay, I know what people have to be prosecuted. That is the mandate of the DPP. But as you sit as a judicial officer, you should be able to sift out what has been brought for serving other purposes.
Baadhi ya maswali aliyokabidhiwa Jaji Chitembwe yalihusisha uamuzi wake kama jaji, kesi ambayo ilihitaji msasa zaidi ikiwa ya Martin Charo, mvulana ambaye alihurumiwa kifungo cha miaka 20 kwa kulamba sukari ya msichana wa miaka umri 17. Jopo likitaka kujua kama jaji